Vikundi vya wakulima na wafugaji Isiolo waelezea jinsi wamenufaika na mradi wa kupambana na nzige. Baada ya uvamizi wa nzige kushuhudiwa katika gatuzi la Isiolo na kuleta athari kwa mimea na lishe ya mifugo, serikali ilianzisha mpango wa kukabiliana na nzige wa dharura, yani Emergency Locust Response Program, mradi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia. Mradi huo umetekelezwa na Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi chini ya serikali ya gatuzi la Isiolo kati ya mwaka 2020 na mwaka 2023. Akizungumza na Runinga ya Waso, Hassan Boru ambaye ni mwenyekiti wa kikundi cha Basa Disabled Self-Help Group amesema kuwa walianzisha kikundi chao mwaka 2018 wakiwa na wanachama 12 ambapo walipewa mbuzi 30 ambao anasema imewapa faida si haba, ikiwemo mapato ya kifedha inayosaidia kulipa karo ya watoto wao.
Kikundi cha Basa Disabled Self-Help Group tulianza hiyo kikundi kutoka 2018. Wakati tulianza sisi tulikuwa tumeanza kikundi 12. Tulikuwa tumechagua maofficials ambaye walichagua mimi kama chairman. Mpaka sasa tunajisaidiana wenyewe kwa wenyewe, hata watoto wetu wanapata masomo, hata sisi tunapata chakula kwa vile hapa tunapata na tunachukua tu kitu yetu tunalipa baadaye.
Kando na kupata mapato ya kuuza mbuzi hao, kikundi hiki wamefungua duka la kipekee la kuuza dawa za mifugo katika eneo la Basa.
Tukaenda ofisi ile ya Disabled Isiolo ambaye tukapata grant shilingi 100,000 kutoka national government wakati wa kwanza. Hiyo ndio imetusumbua, imetusukuma kidogo. Baada ya kupata hiyo, tukakuja tukakaa tukatengeneza kazi yetu vizuri, tukakaa pamoja, tukasema wacha tufungue hii dawa ya wanyama ambaye hakuna mtu ambaye anauza dawa katika hii area yetu ya Basa. Tukakaa pamoja, tukaleta hiyo suggestion, tukakubaliana mpaka tukafungua chemist.
Bwana Boru anatoa shukurani kwa mradi huo wa nzige kwa kuleta faida kubwa kwa jamii ya eneo hilo na kumpa fursa ya kupokea mafunzo ya kuwauzia wakazi dawa ya mifugo na kuwaelekeza jinsi ya kutumia.
Mpaka hapo mbeleni mwaka iliyopita tulipata mbuzi 30 na madawa vile inatakikana. Wakatupusha. Baada ya kupata hiyo mbuzi tukachunga mwezi 4. Baada ya kunonesha tukauza hiyo mbuzi, tumepata faida mingi sana. Mpaka saa hii sasa mbuzi yetu iko pale nyingine, iko mtu anachunga, iko hapa area, lakini iko mtu anachunga. Hata hiyo mchungaji sisi tunalipa kutoka kwa hii dawa. Hata mbuzi tunauza na tunanunua zingine na tunauza, tunakaa tunaendelea hivyo. Na tunashukuru ELRP kwa vile walitusaidia, na tunatarejea watu hawa tena watusaidie, kwa sababu hii usaidizi sisi wenyewe tunasaidiana mpaka tunapata faida hapa, mpaka tunakuwa tunafaulu katika kazi yetu.
Naye Bwana Salad Hulufo ambaye ni naibu wa chifu eneo la Dadachlafe amesema hapo awali wakazi walikuwa wakitembea kilomita 56 kutafuta maji hadi mto Ewaso Nyiro, lakini kupitia mradi wa kukabiliana na nzige wakazi 2000 wamenufaika na kisima cha maji eneo la Lafe ambapo mbuzi na kondoo wanakunywa maji hapo.
Hii sublocation ilikuwa na changamoto ya maji hapa awali. Kabla borehole ilikuwa watu wanaenda sana, wanaenda kilomita 56 go on back mpaka Ewaso Nyiro River, lakini baada tulibahatika tukapata borehole.
Katika eneo la Merti, Galgalo Molu ambaye ni mwenyekiti wa kikundi cha wakulima cha Burka Farmers Anasema walianzisha kikundi chao mwaka 2020 baada ya uvamizi wa nzige waliosababisha hasara kubwa. Wamenufaika na mradi huo ikiwemo kuendeleza kilimo cha sukuma wiki, spinach, nyanya na migomba ya ndizi. Anatoa shukrani kwa idara ya kilimo ya serikali ya gatuzi la Isiolo kwa kuanzisha mradi huo.
Hapa pale tunasimama ni shamba ya Burka Farmers Self-Help Group katika sub-county ya Merti na county ya Isiolo. You are seeing we have a very beautiful farm here ya self-help group. Kuna miradi ya maji hapa na tunatumia kuzalisha chakula, especially greens. You can see fresh sukuma wiki, fresh spinach, and behind me we have also tried bananas and they are doing well in Merti. Shida ya kwanza ya tulikuwa na storage problem ya maji, tuliweza kupewa water tank, lakini kwa hii miradi tuliweza kupewa chemicals, madawa, insecticide and fertilizers, na tuliweza kupata nyanya, na kweli tulishangaa kweli this land of ours is very productive. Merti ni productive, shida tu ni technical know-how, hatujui vile ya kukuza mimea, na tuliweza kufaidika. It has been one of the most productive and fruitful project. I say thank you to the donors and thank you to this ministry and thank you to the county government of Isiolo.
Nako katika lokesheni ya Kulamawe tunakutana na Abdullahi Hussein Ali ambaye ni mwenyekiti wa kikundi cha Pastoralist Gamachu Youth Group. Anasema kufuatia athari ya uvamizi wa nzige wakaanzisha mradi wa kufuga nyuki ambapo ulikumbwa na changamoto nyingi, lakini wakabuni mikakati ya kujenga nyumba za kudumu miezi miwili iliyopita ya kuhifadhi mizinga ya nyuki, na tayari wamevuna lita 20 ya asali na mwezi uliopita wakavuna lita 50 ya asali asilia.
Kile ambacho ilifanya tuanzishe hii mradi ni kuhusiana na kubadilika kwa hali ya anga, ambavyo tunajua ya kuwa locust ilikuja hapa ikatuathiri, ikamaliza chakula vya mifugo. So sasa sisi kama youth nikakalisha wenzangu, tukaongea, tukasema ya kuwa tulete another alternative ambaye ya kutegemea ikuwe itusaidie kitega uchumi. Kama vile tulipata beehives ambaye ni 14, tukapata pia mbili ya bee sweet, tukapata vile vile honey presser, vile vile tukapata gloves, tukapata gunboot, tukapata bucket ambaye tukiharvest bees tunaweka asali ndani. Na sasa hii ELRP ilipotupea hizo materials, tukakaa kama kikundi, tukaona sasa ile opportunity ambaye tulikuwa tumeongoja kwa muda imejileta yenyewe, Mwenyezi Mungu ametuletea. Ndio sasa kama kikundi chetu muhula mwezi mbili iliyopita ambaye ni mwezi wa 8 mwaka huu tuliweza kuvuna beehives mbili ambayo tuliweza kupata 20 liters of pure honey. Baada ya hapo mwezi uliopita ambaye ni September tuliweza kuvuna another beehive moja. Tulivuna 15 liters of pure honey, tukapata honey.
Ali anasema wanapakia asali kwenye mikebe maalum ya mililita 250 na mililita 500 mtawalia kupitia soko na kisha kuuza kwa wakaazi.
Na baada ya hapo sasa tukaanza kufanya packaging. Tunafanya packaging kwa ile mtungi ya 250 milliliters na pia vile vile 500 milliliters. Na baada ya kufanya packaging vile vile tukafanya branding tena, maanake sasa sisi sasa ni kikundi, lazima tunatafuta soko. Tukajiwekea jina yetu, tukafanya branding, ndipo sasa asali yetu tunauza mali. Kama kwa mfano mtu anakaa Isiolo anaoda asali yetu na wanajua asali yetu ni nzuri, haijaongezwa kitu chochote. Na sasa kupitia hiyo branding tumeweza kupata soko zaidi.
Baada ya Bwana Ali kuzungumza, safari yetu inatupeleka katika eneo la Kipsing, Wadi ya Oldonyiro, ambapo tunakutana na kikundi cha kina mama cha Sieku ambao wanajihusisha na ufugaji wa mbuzi. Bi Domina Nasieku ambaye ni mwanachama wa kikundi hiki anasema walianzisha mwaka 2019 wakiwa na wanachama 21.
Sieku Kipsing Women Group tulianza tarehe 23 mwezi wa 4 2019. Tulianza na tuko members 21, kina mama 19 na waume ama wazee wawili. Venye tulianza hii group tulianza kwanza kama merry-go-round kwa sababu hatukuwa na training ya mambo ya group sana sana, lakini baadaye baada ya kutrainiwa na ELRP, watu wa Agriculture Project, tulikuja tukajitambua kwamba tuko na resources na tunaweza fanya mambo ya mabadiliko. Penye locust ilikuja hapa tuliathirika sana, ilimaliza mbuzi wetu wengi sana. Na baadaye tukaona kwamba tunaweza fanya livelihood ingine ambaye sio mbuzi sana, si mbuzi peke yake.
Bi Nasieku anaeleza kuwa baada ya uvamizi wa nzige, mradi wa kupambana na wadudu hao walinufaika na mbuzi 30 ambao huwa wanawachinja na tayari wameleta faida nyingi kwa kikundi hicho, ikiwemo kupeana mikopo miongoni mwa wanachama ili kujiendeleza kibiashara.
Na baadaye penye tulipata proposal ya ELRP, tulianza tu kuona proposal through the WPC, Ward Planning Committee. Tukaona proposal na pia sisi tukaandika kama Kipsing ya Women Group. Tukaandika proposal, tukabahatika na mbuzi 30. Na hiyo proposal ilikuwa maana yake zaidi ilikuwa ni kustock ile mbuzi ambaye tulipoteza na through locust. Locust ilikuja hapa hivi ikafagia vegetation zote, hakuna kitu mbuzi ingekula, na hiyo ikaleta mbuzi kufa wengi. ELRP ilikuja ikatusaidia tukapata mbuzi 30, na hiyo 30 ndio ilitusaidia hata kuweka saving kwa group. Hiyo savings tukaanza mambo ya bushari, na hata baadaye tukaanza mambo ya M-Pesa. Bushari tumeajiri watu wawili, mmoja wa kutuchinjia the process ya kuchinja mpaka kwa bushari, na mwingine pia ni ambaye anauza, mama ambaye anauza, na wote ni member wa group. Pia M-Pesa baadaye through other activities tulifungua M-Pesa, tuko na float ya 180 kwa M-Pesa. Na bushari pia tuko na 60,000, almost 67,000, na ina manage kulipa mtu huyo mwenye anauza, ina manage kulipa huyo mwenye anachinja, na pia sisi tunapata pesa kwa sababu tunapata faida in that butchery na tunaweka kwa savings. Sasa hii savings zetu zinaendelea vizuri. Tunachukua pia loans kwa groups na tunaenda kufanya naye businesses zingine ambaye kama kuuza mambo ya duka. Tuko na pia mahoteli members, kuna wenye wako na hoteli, kuna wenye wanauza chips, kuna wenye wanauza petroli. Sasa tunaweza sema mahali tumefika through LRP, tunaona kama imetuinua kabisa, imetuinua kama Kipsing, Sieku Kipsing Women Group.
Naye Bi Agnes Lemungesi ambaye pia ni mwanachama wa kikundi hiki anasema kupitia mkopo kutoka kwa kikundi chao, wanachama wenzao wameanzisha biashara, kupanua biashara zao, walipia wanao karo ya shule na sasa hawawategemei waume zao katika majukumu ya ununuzi wa chakula na majukumu mengine ya kiuchumi.
Tumeweza kufaidika kama kina mama. Mahali tulitoka na mahali tumefika, tumeenda mbele sana. Especially kwa kikundi. Huwa tunachukua loans, tukisave tunachukua loans. Na hizo loans zimetusaidia sana kwa sababu wengine wetu hatukuwa na biashara. Na kupitia kikundi yetu tumeweza kufungua biashara. Na wale walikuwa na biashara ndogo wameweza ku expand. Na pia tukiangalia katika ile maisha tunaishi, before tuwe katika hii kikundi, kuna watoto wetu hawakuwa wanaenda shule kwa sababu ya lack of school fees. But saizi vile tumeingia katika hiki kikundi, sisi tunapata pesa pale katika kikundi chetu, kwa sababu utaenda unachukua loan, unamlipia mtoto wako school fees. Na pia katika boma tumeweza kwenda mbele. Juu mbeleni before tuingie katika kikundi tulikuwa tunamsumbua mzee. Fika wakati wa soko unamuitisha pesa, pengine hata hana. Lakini sasa wakati tulipoingia katika hiki kikundi, Sisi tumekuwa boss kwa sababu katika kile kikundi chetu utaenda utakopa pesa, kama ni chakula utaenda utanunua, kama chenye ambayo utahitaji katika boma lako, hiyo pesa inakusaidia.
Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Morangiriguyo, runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.